Kizuizi cha kiroho ni hali fulani ya kiroho inayomwatamia mtu. Anapenda kuomba, anapenda maombi, watu wakiomba anafurahi, anabarikiwa, lakini yeye mwenyewe hawezi kuomba. Kwa nini? Amezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Mtu ana uwezo wa kuangalia tamthilia masaa 3, lakini hawezi kuomba dakika 5. Masaa 3 umekaa kwenye TV unaangalia tamthilia zote unazijua, tena umezikariri, tena unajua na masaa ambazo zinachezwa unazijua, tena unajua mwendelezo wake, imeanzia wapi, inaendelea wapi, lakini huwezi kuomba dakika 5.
Ndiyo.
Wewe una kizuizi cha kiroho kinachokuonyesha mambo ya mwilini yana faida kuliko mambo ya rohoni.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina.
Mambo ambayo yanaweza kaleta vizuizi. Kwanza kabisa, madhabahu za kishetani. Madhabahu za kishetani zina uwezo wa kumzuilia mtu asiombe, mtu asisome neno, mtu asitoe sadaka, mtu asiende kwenye ibada, mtu asipende mambo ya Mungu, mtu aone ibada ni upuuzi, aone ibada anaharibu muda. Madhabahu za kishetani. Leo hayo mambo yanayokufanya hauombi, haupendi kutoa sadaka, haupendi kufunga, hausomi neno, yashike moto haraka kwa jina la Yesu, ya kuachia haraka kwa jina la Yesu. Mtu anakaa na rafiki yake wanasogoa masaa 3, mwambie asome kitabu cha Waefeso sura 2 tu, hawezi. Kwa nini? Amezuiliwa ulimwengu wa roho.
Ndio mama.
Kila mapingu ya chuma kwenye ulimwengu wa roho yaliyokamata roho yako, hivyo vizuizi leo, shika moto haraka, teketea haraka, angamia haraka kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.